Naam, karibu tena zaidi kwenye sehemu ya Himizo asubuhi ya leo, nikiwa na wingi wa matumaini kwamba Mungu amekulinda, amekuhifadhi, na hivyo basi twazidi kumpa sifa na utukufu. Naam, asubuhi ya leo niruhusu tuingie katika sehemu ya Himizo. Samahani kidogo pale, mafua kidogo, lakini basi natumai mambo yako unanipata vizuri pale kwenye Himizo. Naam, katika kitabu cha Yohana sura yake ya 5 tasoma tu mistari mitatu, wa 5, 6 na 7. John chapter 5 verse 5, verse 6 and verse 7. Biblia inasema hivi katika kitabu cha Yohana sura ya 5 asubuhi ya leo kwenye sehemu ya Himizo tutasemezana hivi: na hapa palikuwa na mtu ambaye amekuwa hawezi muda wa miaka 38. Yesu alipomwona huyo amelala, naye akijua ya kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi, alimwambia, wataka kuwa mzima? Mstari wa 7, yule mgonjwa akamjibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa, ila wakati ninapokuja mimi, mtu mwingine hushuka mbele yangu. Naam. Na unapata kuendelea, najua hadithi hiyo ijua, kama ujue utapata kuendelea zaidi upate kuielewa. Lakini kwa kiduchu tu nikawa na tafakari katika maisha haya kwamba ni kipi haswa huwa ni kizuizi cha watu fulani. Ushaiona mtu ameenda kanisani, mmoja ameombewa akapona, mwingine hakupona. Mmoja ameenda fasting, prayer and fasting, na ameombea kile ambacho anatamani kuombea na kimetendeka, mwingine hakijatendeka. Naam. Na kuna mwingine ametamani sana kwenda level ya pili. Uko katika level moja kwa muda mrefu, umetamani kwenda kwa level nyingine na umejaribu, lakini imeonekana kwamba haiwezekani, umekwama kwa level moja maishani, iwe ni kikazi, kihuduma, kimaisha na kadhalika. Umekwama level moja, unashindwa kwa nini? Na hii leo basi, of course kuna sababu nyingi tu, na hasa za kiroho, naongea kuhusu vitu ambavyo vinaambatana na maandiko. Lakini pia kwa upande mwingine, mpendwa msikilizaji, napoangalia katika andiko hili ama katika sehemu hii, kuna mojawapo wa sababu ambayo ningependa tuangazie asubuhi ya leo, kizuizi kwetu kwenda katika next level, kubarikiwa ama vile vile pia kusonga katika level nyingine. Maana naposoma Biblia, the last time I checked, inasema kwamba Mungu, tamanio la Mungu ama mpango wa Mungu ni kutuinua kutoka kiwango kimoja hadi kingine. Kwa nini kwame kiwango kimoja na ili hali Mungu amekusudia kutuinua kutoka kiwango kimoja hadi kingine? Na nikagundua tatizo moja kubwa ambalo tunalo, ambacho ni kizuizi kikuu sana, mojawapo tu wa vizuizi vikuu vya kutuzuia kwenda katika next level, ni hili kwamba kulalamika. Instead of praying for what you want to happen in your life, unalalamika. Yaani mwangalie huyu anaulizwa, je, wataka nini? Wataka nifanyie nini? Wataka kupona? Yeye badala ya kusema tu ndio nataka uponyaji, maana amekaa 38 good years. Nafikiri hata alikuwa amezoea. Amesema hii maisha ya ugonjwa mimi nimezoea hii, mpaka anayesema hii ugonjwa yangu hii. Umeshaisikia mtu umekutana naye anasema hii ugonjwa yangu hii inakujanga mwezi wa 8. Hii ugonjwa yangu hii nikimeza tu tembe mara 5, inakuanga imeisha. Hii ugonjwa yangu mpaka yani umekaa nao mpaka umezoea. Mpaka imekuwa ni kama ni part of you. Mpaka hata ukienda safarini, part of vitu unaweka kwa bag usahau ni dawa. Kwa sababu usipotembea na dawa tatizo, kutakuwa na shida. Kwa hivyo sisemi kwamba wewe unatenda dhambi na kadhalika, lakini nataka tuangalie hili tatizo kubwa la wengi wetu kutosonga katika level nyingine ya kiafya, uponyaji na kadhalika, ni kulalamika. Yaani huyu jamaa ameulizwa a straightforward question, lakini naye anaanza kulalamika. Maana ukisoma katika mstari wake wa 6, Biblia inasema kwamba Yesu alipomwona naye akijua kuwa amekuwa katika hali hiyo siku nyingi, alimwambia, wataka kuwa mzima? Wataka kupona? Haya, angalia mstari wa 7. Anaanza kusema, yule mgonjwa akajibu, Bwana, mimi sina mtu kabisa, sina mtu. Yaani hujapata kazi, wataka kazi? Anasema aya, mimi sina godfather kwa hiyo kampuni. Unajua siku hizi nasikia lazima ukuwe na godfather ndio angalau kuconnect. Sina mtu wa kuniconnect nipate hiyo job. Unamuuliza mtu, je, wataka kazi? Anaanza kuambia sina pesa ya kutoa kitu kidogo, maana siku hizi lazima utoe kitu kidogo ndio upate kazi. Wewe ni kazi unataka ama ni kitu kidogo unataka ndio utoe? Yaani to an extent ni kama anataka kuambia nipatie pesa 500,000, nipatie 100,000, nipatie 30,000, niende nihongane nipate kazi. Badala akwambie nahitaji kazi, apate kazi, Anaanza kulalamika. Na ndio shida yetu wengi wetu. Tunafika mahali umeajiriwa kwa kampuni fulani, badala tu ya wewe kufika mahali, licha kwamba kuna changamoto za aina yake, hakuna watu ambao wako very perfect, wako na weaknesses zao, wao wameokoka hawajaokoka, kila mmoja ana udhaifu wake tu. Lakini 90% of your time kazini ni kulalamika tu. Oh, mdosi wangu, oh, supervisor wangu, oh, kazi hii, oh, kampuni hii, oh, mshahara, oh, yani kulalamika tu. Hakuna siku utakaa uombe kwa ajili ya kushukuru Mungu kwa kile ulicho nacho. Do you know the position that you have? Something that you have at hand right now. Kazi ambayo unayo, kuna mtu ambaye anatamani tu hiyo hiyo uko nayo. Kwa hivyo unapolalamika, then inaonekana you don't appreciate because of what you have, then unapokonywa kile ulicho nacho. Mwingine yule anatamani anapewa. Kisa na maana ni kwa sababu umependa kulalamika tu. Na ndiposa wengi wetu hatuinuliwi kwa sababu twalalamika tu, ni kucomplain from A to Z. Rrrr, rrrr, ni kulalamika tu. Ndio shida kubwa. Twapenda kulalamika sana. Twapenda kupiga domo tu. Domo kaya wasema wenyeji. Kwa hivyo please jifunze. Wakati unalalamika tu, hutafika mahali uanze kuombea vitu ambavyo unataka, kwa sababu umejaa complaints kwa akili yako. Huyu jamaa anaulizwa kama anataka kupona, badala aongee kuhusu kitu ambacho anahitaji ni uponyaji sana. For 38 years ametamani hajapata, analalamika tu. Utafika mahali hata ukienda mbele za Mungu kuomba, utaenda, do you know kuna watu wanaenda hata mbele za Mungu. Yani you spend a whole night unakesha na kuomba, kulalamika. What a waste. What a waste. Si ulale. Kulalamika tu. Mungu, unajua Mungu uliniahidi. Angalia huyu nani aliokoka juzi, angalia ndio huyu unamtumia kuniliko, angalia nani, oh, hivi na hivi. Yaani unaanza kuongea kuhusu vile tu vile, unalalamika tu. Wacha malalamishi, enda mbele zake Mungu. Hata ukiajiriwa kwa kampuni, ukienda kwa employer wako, you don't complain, unaenda kusema unajua, mdosi so and so anapata pesa nyingi kuniliko. Wacha na pesa so and so. Usema mdosi, pesa ambazo unanipa nahisi kwamba ukiniongezea itanisaidia zaidi, mahitaji yamekuwa mengi, gharama maisha imepanda, kwa hivyo niongezee. Kwa hivyo ongea kivyako. Lakini unapoenda unaanza kusema unaona nani? Nani alikuambia mshahara wake? So wewe unapenyeza penyeza kujua mambo ya watu. Kwa hivyo mpendwa msikilizaji, tuache kulalamika. Kulalamika kumewest watu wengi sana. Na iwapo utaendelea kulalamika, kuna uwezekano kusonga level nyingine ni vigumu sana. Maana whatever your focus imejaa kwake, sio kitu cha maana ambacho kitakusaidia kusonga mbele. Wacha kulalamika lalamika, wacha kunungunika, wacha kupiga domo kaya na kulaumu laumu wengine na kuwalaani laani wengine na kuwatukana tukana wengine. Hai, haitakufaidi. Wacha tumtazamie Mungu ambaye ndiye mwanzilishi na mkamilishaji wa imani yetu. Mungu akutende mema mpendwa msikilizaji, na zaidi ya yote tuwache tabia ya kulalamika ovyo, bali tumtazamie Kristo ambaye ndiye mwanzilishi na mkamilishaji wa imani yetu. Na promotion itakuwa your portion, next level itakuwa your portion in the mighty name of Jesus Christ. Be positive and forge on, forge forward. Utapata ushindi. Shalom and God bless you. Amen. Amen.